Nimewaambia wachezaji wote kwamba hatupaswi kuangalia mwenendo wa timu nyingine ili kujiwekea mazingira ya amani zaidi na kukusanya alama nyingi ni kuweka pengo kubwa zaidi kuliko ilivyo kwa hivi sasa. Nimewaambia wachezaji hatupaswi kuangalia mwenendo wa timu nyingine ili kujiwekea mazingira ya amani zaidi. Haya, ndani ya Yanga huko mambo yanaendelea kama ilivyo kawaida, ushindani pia ambao wameendelea kuweza kuonyesha kwenye ligi kuu na hakuna ambayo ana ikamata Young Africans sasa hivi. Gap lililopo kati ya Yanga na anayemfuatilia ni alama nyingi sana, takriban alama 11. Sasa labda tuwe uzembe kwa wananchi kuweza kuzembea na kuweza kuangusha tena hizo alama ili anayefuatia aweze kuweza kukaa pale juu kileleni. Vinginevyo basi tutahesabu kabisa kwamba kwa msimu huu wananchi ndio mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa jinsi ambavyo mambo yanaonekana. Wachezaji pia, taarifa zilizopo ni kwamba wametoa ahadi nzito, kama wamekula kiapo hivi cha kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa mabingwa kwa msimu huu, na wamehakikisha kwamba wanasema kila mchezo watahakikisha timu inapata matokeo ya ushindi. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia. Ila asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa kwenye mwendelezo wa kufuatilia taarifa zetu kila siku na kila wakati, na mimi nipo tayari kukufahamisha kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Na taarifa ni kwamba timu ya wananchi wameendelea kuweza kujifua, kujiandaa na mechi yao ijayo dhidi yao na KMC, na kocha Nasri Nabi amewapiga mkwara masta wake kuwa katika mechi 13 zilizosalia za ligi kuu hataki wapoteze pointi, na nyota hao kuwapa watafanya kweli ili kubeba ndoo kwa msimu huu. Amesema hivyo kwamba ni kama wamekula kiapo kuweza kuhakikisha kwamba ubingwa unabaki mitaa ya Twiga na Jangwani. Katika mechi 15 za duru la kwanza, Yanga ilipoteza pointi 6 kutokana na sare 3, jambo ambalo lilimkera kocha Nasreddine Nabi na kusema katika mechi za duru ya pili asingependa kuona timu inapoteza alama hata moja. Kila mchezo ni fainali kwa Yanga kwa hivi sasa. Nasreddine Nabi anasema kwamba amefanya kikao na wachezaji pamoja na wasaidizi wake katika benchi la ufundi pamoja na baadhi ya viongozi na kuweka mikakati kuhusiana na mzunguko huu wa pili ambao unaendelea mpaka hivi sasa. Kocha anasema kwamba wamekubaliana kuzidi kushikamana kwa manufaa ya timu, lakini amewataka wachezaji wake kupambana na kutokubali kirahisi kupoteza pointi, kwani hataki yatokee yaliyotokea kwenye mzunguko wa kwanza, kwa maana ya duru la kwanza. Nimekufahamisha walipoteza, waliangusha alama 6 zilipotea. Pengine sasa hivi kungekuwa kuna gap la alama nyingi zaidi na mtu anayefuatia kwenye nafasi ya pili. Na walitoka, kukumbushe, walitoa sare dhidi ya Namungo, dhidi ya Simba na Mbeya City, na kocha anasema kwamba hataki wapoteze tena, kama ikitokea wamezitema pointi basi zifikie au kuzidi zile, zisifikie au kuzidi zile za duru la kwanza, kwani ndizo zilizowakwamisha kuacha mbali wapinzani wao kwenye msimamo. Pengine sasa hivi gap lingekuwa kubwa zaidi kuliko lililopo. Namnukuu hapa, Nabi anasema hivi: bahati nzuri wachezaji wote wameahidi kupambana na tulivyoanza duru ya pili kwa kushinda michezo miwili ya mwanzo. Anasema imani yangu hali itakuwa hivyo hadi mwishoni mwa msimu na kuitimiza malengo ya kubeba ubingwa wa ligi tulioukosa kwa misimu minne mfululizo.
Nimewaambia wachezaji hatupaswi kuangalia mwenendo ya timu nyingine ili kujiwekea mazingira ya amani zaidi za kukusanya pointi nyingi na kuweka pengo kubwa zaidi kuliko ilivyo kwa hivi sasa. Nasema kiu ya mafanikio walionayo wachezaji na kikosi kizima kwa ujumla, ninaamini hilo linawezekana msimu huu. Tutamaliza tukifikia lengo la kubeba ubingwa. Ndivyo ambavyo anasema kocha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo ni mpango mkakati ambao wamekuja nao Young Africans kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu, na haya yanaweza kuletwa na wachezaji wenyewe kwa kuweza kujituma kwenye kila mchezo na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi. Karibu sana, maoni yako ni muhimu, utayaandika na mimi nitafanya kuyapitia yale ambayo utakuwa umeyaandika ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku, kila wakati, popote pale ambapo utakuwepo. Ni simple tu, jiunge kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa unafikiwa nazo popote pale ulipo. Ruksa kushare rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Baadaye.
Sana kwenye salary kwa sababu ameondoka kama free transfer.
Free agent.
Lakini kwa sababu tunaona huyu Simba tumewadhibiti au Simba hawana time na Azam na nje hawezi kwenda, ndio iko. Ila riski walioingia Yanga ni kubwa, na sio Yanga tu, na sio kwa Bakari tu, kwa wachezaji wengi sana. Unashangaa mchezaji ana miaka 23 yuko on fire, amebakiza mwezi mmoja na timu bado ina uhakika wa kuendelea kuwa naye, tena kwa kiburi kabisa.
Meneja yake ni nani?
Kasa Musa Kasa Ground, kiungo wa zamani wa Coast
Kasa Musa.
Kasa Musa.
Union. Kasa Musa Kasa Ground.
Anatusikiliza hivi sasa kutoka Tanga.
Ya, yuko Italy.
Mara nyingi anaweza akawa yuko Uturuki, Italy,
Yuko Italy.
Okay.
ya kiungo wa zamani wa Coast Union. Kwa hiyo of course mpira wetu kivyetu vyetu. Lakini imagine Laporte, Aymeric Laporte amebakiza miezi miwili.
Ulaya mambo huwezi kuyaona.
Alafu City imerelax inasema huyo kuna hela za Roma ni kabla hajaondoka Abramovich, kuna hela za PSG za Sheikh Alfani, Bayern Munich, Juve and everyone.
Huyu wa kwetu huyu.
Kwa hiyo mpira wetu kivyetu vyetu.
Kwa sababu ukiiwekea taswira kauli ya Bumbuli kwamba tuacheni tunawaza ubingwa, lakini je, umemfikiria yule ambaye anakupa ubingwa kwa maana ya mchezaji ambaye yupo uwanjani? Sijui umeelewa vizuri hapo. Na kwa hoja ya Legendari ashamaliza kila kitu, kwa sababu wanaona hakuna ushindani.
Kila kitu.
Simba nao pengine wamerelax, Azam, na ndio maana hata nakumbuka Jojobu wakati mwingine anabainisha ni muda sasa wa Azam FC ingekuwa anakwenda kutikisa hapa, uibomoe Yanga na Simba.
Kwanza of course you are right. Na kwa mashabiki wale wa ukweli kabisa katika lugha ya biashara, unajua mashabiki wa nje wanaongea na lugha ya biashara. Kwa mfano Bakari aondoke hivi free, inawauma uwanjani mchezaji kaondoka, lakini vile timu yetu haijapata hata hela.
Hatari. Bana, shukrani sana kwa kuendelea.